بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala ningependa kuzungumzia taharatul qalbi, usafi wa moyo. Kwa nini nimependa kuizungumzia khutba hii? Ni kwa sababu nyoyo za wanadamu zipo na uchafu mwingi. Ni kwa sababu nyoyo za wanadamu zimejaa madhambi aina mbalimbali. Nikaonelea ya kwamba ni bora nizungumzie maudhui haya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao ataweza kuwapa taufiki waweze kubadilika na wahame kutoka katika nyoyo zilizokuwa chafu waelekee katika nyoyo zilizokuwa safi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, dinul islami dinul jamali wal kamali, dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba iliyokuwa nzuri na ni dini ambayo kwamba iliyokamilika. Amara bi taharati alqalbi wal badani, imeamrisha dini ya Uislamu usafi wa moyo na usafi wa mwili. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum, hataki Mwenyezi Mungu kuwajalia nyinyi wanadamu katika yale ambayo kwamba aliyoyafaradhisha kwenu, katika yale ambayo kwamba amewaamrisha kutokamana na kuoga na kutawadha na kutayammam, min harajin, kutokamana na uzito au Allah kutupa uzito. Yuridu liyutahhirakum, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwasafisheni enyi wanadamu kutokamana na uchafu mbalimbali, kutokamana na najisi mbalimbali, kutokamana na madhambi mbalimbali. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili apate kuitimiza neema yake juu yenu enyi wanadamu, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 6. Wa wasafa Allahu rusula, na amewasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wake binaqail qulubi, kwa usafi wa nyoyo. Faqala an Ibrahima alayhi salam, akasema kutokamana na kumzungumzia Ibrahimu juu yake amani, idh jaa rabbahu biqalbin salim, pindi alipomjia Mola wake mlezi kwa moyo uliosalimika. Ai idh jaa rabbahu biqalbin salimin minashirki, maana yake ni pindi Ibrahim alipomjia Mola wake mlezi kwa moyo uliosalimika kutokamana na madhambi ya shirki au madhambi ya ushirikina. Kaangalie Suratu Safati aya nambari 84. Alqulubu kalabdan, nyoyo za wanadamu ni kama mfano wa mili tu ya mwanadamu. Minha sahihu, ndani ya nyoyo hizo kuna zile ambazo kwamba zenye afya njema, kuna zile ambazo kwamba zilizokuwa salama. Wa minha saqimu, na miongoni mwa nyoyo za wanadamu kuna nyoyo ambazo kwamba zilizokuwa na maradhi au magonjwa. Wa minha alhayyu wa minha almayitu, na kutokamana na nyoyo za wanadamu kuna zile ambazo kwamba zilizokuwa hai na kuna zile ambazo kwamba zilizokuwa zimekufa tayari. Wa idha nuqiya alqalbu, na pindi unaposafishwa moyo, minal adrani, kutokamana na uchafu mbalimbali, imtalaa birrahmati wal khairi, utajaa moyo huo wa mwanadamu rehma na kheri mbalimbali kutoka kwa Allah jalla fi ula. Lidha, kwa ajili hiyo, ihtamma alislamu, umetilia umuhimu Uislamu, bikulli ma yuslihu alqalba, kwa kila kile ambacho kwamba kitakachokwenda kuutengeneza moyo. Wanaha an jamii ma yufsiduhu, na ukakataza Uislamu kutokamana na kila jambo ambalo kwamba litakwenda kuuharibu moyo wa mwanadamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa inna shaitana, hakika ya shaitan, lamma turida min aljanna, pindi alipofukuzwa kutoka pepo ya Allah jalla wa ala, imtalaa ghillan wa bughdan li Adama wa dhurriyyatihi, aliamua kuijaza chuki na kinyongo kwa baba yetu Adamu na watoto wa Adamu. Wa akhadha ahadan ala nafsihi, na akachukua ahadi juu ya nafsi yake shaitan, biighwaihim wa ishqaihim, ya kwamba atawapoteza wanadamu hao na kwamba atawafanya wawe ni waovu wanadamu hao. Faqala, akasema shaitan, la ughwiyannahum ajma'in, hakika nitawapoteza waja wako wote ya Allah. Hii ni Suratu Sad aya nambari 82. Wa min a'dhami wasailihi fi dhalik, na miongoni mwa njia zake kubwa na mbinu zake kubwa kulifikia jambo hilo. Jambo gani? La kumpoteza mwanadamu, la kumfanya awe ni kiumbe mchafu, kiumbe mbaya katika ulimwengu huu. Zaru'ul ghilli wal baghdai fi nufus, ameamua kuipanda mbegu ambayo kwamba ni ya chuki, mbegu ambayo kwamba ni ya kinyongo katika nafsi za wanadamu. Wakad kana dhalika, na hakika lilikuwa jambo hilo, awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fil ardi, ndiyo dhambi la kwanza ambalo kwamba aliloasiwa nalo Mwenyezi Mungu katika ardhi hii.
Wa adda ila qatli ibni Adam al-awwali li akhi, na ndiyo dhambi ambayo kwamba iliyopelekea mtoto wa Adamu kwenda kummaliza ndugu yake. Bimaana tunamkusudia Qabil na Habil. Pindi Qabil alipokwenda kuamua kumuua mdogo wake ambaye ni Habil, sababu ni nini? Ni kwa sababu ya mwanamke ambaye kwamba amezuiliwa na mzee Adamu, akiambiwa huyu hufai kumuoa, unastahiki kumuoa huyu. Akaona bora ili niweze kumpata mwanamke huyu nimmalize mdogo wangu huyu, nipaki mimi mwenyewe ambaye kwamba ni mwanamme pekee, ili niweze kumuoa huyu mwanamke. Na ndiyo chuki, kinyongo kilichopelekea mpaka Kabili kulifanya jambo hilo. Walyauma shaa hadha almaradhu alqalbiyu wantashara, na leo yameenea haya maradhi ya moyo na yamezagaa katika kila aina ya upande wa dunia. Wa arhaqa ashabahu, na yameteketeza na kumaliza wahusika wa maradhi kama hayo. Wa asaa alaqati nnasi ba'dihim biba'd, na yamepelekea maradhi hayo kuharibu mafungamano, kuharibu kuingiliana baina ya watu wao kwa wao. Kallama tara lyauma rajulan, ni kwa uchache leo unaweza kumuona mtu au mwanadamu, wakad salima qalbuhu min alghilli walbaghdha, na awe amesalimika moyo wake kutokamana na chuki na kinyongo. Wa min madahiri dhalik, na miongoni mwa kudhihirisha jambo hilo, atakatu, ni pale wanadamu walipokwenda kukatana uzao. Leo imefikia mahala ndugu hazungumzi na ndugu mwenzake, dada hazungumzi na kaka yake, baba hazungumzi na mtoto wake, mama hazungumzi na mtoto wake. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile chuki, ni kwa sababu ya kile kinyongo ambacho kimetengenezwa na Iblis, kimetengenezwa na Shaitan. Lengo lake ni kuutengeneza uadui baina ya wanadamu. Matokeo ya maradhi ya chuki yamepelekea leo watu kukatana, ndugu wamefarikiana, ndugu wametengana. Watahajuru, na imepelekea leo wale ambao kwamba ni wanadamu wa kawaida kuhamana, kila mmoja ameamua kumkimbia mwenzake kwa sababu fulani kadha, fulani kadha. Na hii ni ile chuki ambayo imetengenezwa na Iblis. Walkarahiyatu baina nnas, na imepelekea watu leo kuchukiana baina ya watu. Wasukhuriyatu, na kudharauliana. Walhatu min aqdari alakharin, na vile vile kupelekea wengine kudharau kipato kidogo cha wale ambao kwamba ni watu wa chini. Nini imepelekea hivyo? Kilichopelekea hali hiyo ni ile chuki na kinyongo baina yetu sisi wanadamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lakad akhbara Allahu jalla wa ala, hakika ametoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la najata yauma alqiyamati, hakuna kuokoka ama kufaulu siku ya Kiyama, illa liman salima qalbuhu, isipokuwa kwa yule ambaye moyo wake utakuwa ni wenye kusalimika. Wasalamatul qalbi, na kusalimika kwa moyo wa mwanadamu, taktadhi taharatuhu, unafungamana na usafi wake, minalghilli walbaghdai, kutokamana na kinyongo na chuki. Ili usafi wa moyo wa mwanadamu uwe utapatikana, lazima kuondoke kitu kinachoitwa chuki na kinyongo katika moyo wa mwanadamu. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba ni nzito, siku ambayo haitokwenda kumfaa mtu mali yake wala watoto wake. Leo tukiwa kwenye dunia hii, yule mwenye mali anamdharau yule ambaye hana mali, yule ambaye ni mwenye watoto anamdharau yule ambaye hana watoto. Vitu vyote hivi ambavyo twajifakhiri navyo katika ulimwengu huu, Allah anatufahamisha siku ya Kiyama havina nafasi. Mali yako, watoto wako hawatokwenda kukusaidia mbele ya Allah.
Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamjia Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Hii ni Suratu Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Kama anna Allaha jalla wa ala, kama ilivyo Mwenyezi Mungu aliyetukuka, atamma ni'mata ahli aljanna, ameikamilisha neema ya watu wa peponi, bi an nazaa ma fi qulubihim, kwa kuondoa katika nyoyo zao, minal ghilli, kutokamana na chuki, waja'alahum ikhwana, na kuwafanya watu wa peponi kuwa ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kuiingia pepo yake, kwa sababu hakuna ambaye ataingia pepo ya Allah kwa amali zake isipokuwa yule ambaye ataingia peponi ataingia kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wanapoingia kwenye pepo ya Allah, watu amewaondoa kinyongo na chuki katika nyoyo zao. Sio peponi peke yake, lakini duniani pia walikuwa hawana chuki wala kinyongo kwa wengine. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fakad thabata fi hadith Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu suila, hakika yake aliulizwa, ayu nnasi afdalu, ni watu gani ya Rasulallah waliokuwa bora bora kwa wenzao hapa duniani na bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, kullu makhmumil qalbi, ni kila ambaye kwamba atakuwa na moyo wa makhmum, saduqul lisani, mwenye ulimi wa kuzungumza kweli. Qalu, wakasema masahaba, saduqul lisani naarifuhu, yule ambaye mwenye ulimi wa kuzungumza kweli tunamjua. Fama makhmumul qalbi, ni nani ambaye kwamba anamiliki sifa ya moyo unaoitwa makhmum? Wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema, huwa taqiyu, ni yule ambaye kwamba mwenye uchamungu. Annaqiyu, ni yule ambaye kwamba aliyekuwa safi kwenye moyo wake, la ithma fihi, moyo ambao hauna madhambi ndani yake, wala baghya, wala moyo ambao haumdhulumu mtu yoyote, wala ghilla, wala moyo ambao kwamba hauna chuki na kinyongo kwa watu wengine, wala hasada, wala moyo ambao kwamba hauna hasad. Huu ndiyo mahmumul qalbi. Na yule ambaye ataweza kuumiliki moyo huu, basi atakuwa ni bora kwa viumbe wenzake duniani na atakuwa ni bora zaidi mbele ya Allah jalla fi'ula. Mimi na wewe tujiangalie ili tuweze kuingia katika moyo huu, ili tuweze kusalimika mbele ya Allah jalla fi'ula. Je, mioyo yetu imejaa ucha Mungu? Je, mioyo yetu haina madhambi? Je, nyoyo zetu ni safi? Je, nyoyo zetu hazidhulumu mtu yoyote wala hazina chuki wala hasad? Huu ndio moyo ambao ni wenye kusalimika mbele ya Allah jalla fi'ula. Hadithi imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 3416. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii kwenye kitabu chake anachokiita Asilsilatu Sahiha, utaipata kwa nambari 948. Waqala sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, kwa mara nyingine, la taqata'u, musikatane kizazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatukataza enyi Waislamu, anatukataza enyi wanadamu, tusikatane uzazi. Ndugu asimtenge ndugu yake, dada asimtenge kaka yake, wazazi wasiwatenge na kuwabagua watoto wao. La taqata'u.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anapiga marufuku jambo hilo, kwa sababu ukiangalia hadithi ya upande mwingine, Mtume anasema la yadkhulul jannata qati'u, hawezi kuingia peponi mwenye kukata uzao. Leo inafikia mahala baba anamwambia kijana wake, kwa sababu wamepishana kauli na maneno, ya kwamba kwa utovu wa heshima na adabu uliouonyesha kwangu, natoa kauli kwa familia yangu hii, lau nitakufa kijana huyu asikanyage hata kwenye jeneza langu. Na ili hali ni mtoto wako, na ili hali ni damu yako, na ili hali Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoa onyo na katazo katika jambo hilo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akisema, wala tadabaru, na wala ndugu asimuhame ndugu mwenzake. Bimaana huu ni undugu wa Uislamu. Jirani asimkimbie jirani mwenzake kwa sababu ya matendo ya jirani mwenzake. Leo imefikia mahala majirani hawazungumzi. Leo imefikia mahala majirani hawasalimiani. Leo imefikia mahala mwanamke anamwambia mume wake ya kwamba kwa utovu wa adabu na nidhamu kwa jirani mwenzangu, naomba uniondoe katika mji huu unipeleke mji mwingine. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi nyingine anasema ya kwamba haifai mwanadamu kumuhama ndugu yake mwanadamu zaidi ya siku tatu. Leo kuna watu hapa wamefika miaka na mikaka hawaongei, wamefika miaka mingi chungu mzima hawasalimiani, na wala akifikwa na matatizo jirani yake hawezi kwenda kumsaidia na kuyatatua matatizo yake. Kisha tunadai sisi ni Waislamu. Huu ni Uislamu feki. Uislamu ambao kwamba sahihi ni huu ambao kwamba tunaozungumzia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tabaghadhu, na wala msichukiane, wala msichukiane. Leo chuki zimejaa katika miji mbalimbali, leo chuki zimejaa katika majumba mbalimbali. Watu hawaazimani vitu, watu hawasaidiani kwenye majumba kwa sababu ya chuki. Fulani juzi alikuja na kitu fulani, wanangu wakaingia kwake kwa ajili ya kwenda kuomba kitu kile akawanyima, basi na mimi naamua kuwanyima wanawe kama alivyowanyima wanangu. Uislamu hautufundishi kitu kama hicho. Wala tahasadu, na wala musihusudiane. Hasadi ni nini? Hasadi ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee. Hii ni hasad. Mwenzako ana kazi nzuri, kila ukikaa watakiwa umuombee Mungu ili Allah aweze kumwezesha na aendelee kwa muda mrefu kwenye kazi ile, ili aweze kuwa chanzo na sababu wale wanaokuwa wawe watakuja kuandikwa kazi na mtu yule. Lakini leo kwa sababu ya chuki na hasadi zilizojaa katika nyoyo zetu chafu mbaya, inafikia mahala mtu anakwenda kumwombea Mungu mwenzake ili aweze kuporomoka kwenye kazi anayoifanya. Wala tahasadu, na wala msihusudiane. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakunu ikhwana, na muwe ni ndugu, kama amarakumullah, kama alivyowaamrisheni Allah jalla fi ula. Hadithi imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2563. Ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii kwenye Sahihul Jami, utaipata kwa nambari 4072. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallama, na anasema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, kwenye hadithi nyingine, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wassalati wassadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza masahaba wake akisema, je, nisiwapeni habari?
Je, nisiwaambieni biafdala min darajati siyami, kwa kitu ambacho kwamba kitakuwa ni bora zaidi kuliko daraja ya mtu kufunga swaumu ya sunna, wasala, na kutekeleza sala ama ibada ya sunna, wasadaka, na kutekeleza sadaka. Qalu bala, masahaba wakasema tueleze ewe mtume wa Allah. Qala, mtume akasema, islahu dhati lbaini, ni kusuluhisha baina ya watu wawili, ni kuwapatanisha wawili ambao kwamba waliokosana. Yule ambaye atakuwa jukumu amelichukua la kuweza kuwaleta ndugu zake karibu baada ya kuwa wametengana kwa kipindi kirefu, baada ya kuwa hawazungumzi, hawasalimiani, hawasaidiani, atakayeamua kulichukua jukumu hilo basi ni bora zaidi kuliko kuswali zile ibada za sunna, kuliko kufunga zile saumu za sunna, kuliko kutoa sadaka. Leo angalia mtu ambaye anasimama qiyamul layl, anaambiwa mtu mwenye kusimama qiyamul layli usiku mzima hawezi kuwa bora kwa yule atakayejitolea kuwapatanisha wawili waliokosana. Lakini leo ndio tuko msitari wa mbele katika kuwakosanisha majirani, katika kuwakosanisha ndugu, katika kuwaweka mbali mbali familia kwa maslahi yetu sisi wanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha ubora wa jambo la kupatanisha watu wawili. Anasema Mtume, fa inna fasada dhati albaini hiya alhaliqa, hakika ya uharibifu, hakika ya uchafu, hakika ya kutokuelewana baina ya watu wawili, hiya alhaliqatu, hicho ni kinyoleo. Ni kama mfano wa mashine ambayo inayonyoa nywele za mwanadamu. Rawahu Abu Daud. Hadithi imepokelewa na Abu Daudi kwa nambari 4919. At-Tirmidhi kaipokea hadithi hii kwa nambari 2509. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami' kwa nambari 2595. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine Mtume anasema la aqulu tahliku sha'ra, sisemi ya kwamba jambo hilo la kutokuelewana baina ya watu wawili ya kwamba linanyoa mtu nywele zake, walakin tahliku dina, lakini jambo hilo linainyoa dini ya Allah. Maana yake jambo hilo linaisambaratisha na kuiharibu dini ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote enyi wanadamu na wala msitengane. Sasa wewe pale ndugu yangu katika iman, utakaposababisha ugomvi baina ya ndugu na ndugu wasielewane, tambua unauvunja na kuuharibu Uislamu. Hadithi hii ambayo niloisoma imepokelewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2510. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2814. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna fi sirati nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika katika sira, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min almawaqifi, kuna miongoni mwa mambo ya kusimama nayo, ma yuakidu hadha al-amra, mambo ambayo yanapeana nguvu kwa jambo hili, amru salamati alqulubi, jambo ambalo kwamba la kufanya nyoyo ziweze kuwa safi na salama, wa taharatiha, na kusafishika nyoyo hizo, min alghilli walbaghdha, kutokamana na chuki na kinyongo. Hina staadhanahu malakul jibal, wakati alipokuja kuomba ruhusa malaika wa majabal, an yutbika alakhshabaini, katika kuyakutanisha majabali mawili. Wahuma jabalani adhimani bimakkata, nayo ni majabali mawili ambayo makubwa yako katika mji wa Makka. Hina kadhabuhu, Wakati walipomkadhibisha Mtume, wa hina nasabuhu aladaa, na pindi walipoamua kumdhihirishia uadui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda Taif kwa lengo la kuomba nusra baada ya watu wa Makka kumkataa, watu wa Taif waliweza kuwatuma watoto wao wakiwa na mawe, wakaweza kumchapa Mtume sallallahu alayhi wasallam mawe, na ikiwa Mtume anayakinga mawe yale, na akiwa na zaidi akiwa anayakinga na kuzuia mawe yale yasimfikie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anatiririka damu mpaka kwenye miguu yake, wakati kama huo ndipo alipokuja malaika huyu wa majabali akiomba ruhusa na idhini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aweze kumpa ruhusa majabali mawili yakutane, watu wa Taifu wakiwa katikati, wasagwe kama mfano wa nyama ile ya kusaga. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameombwa ombi hilo na malaika huyu wa majabali, alifanya nini na alisema nini? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, wakad imtalaa qalbuhu taharatan, na ukiwa umejaa moyo wake usafi, wasalima min alghilli walbaghdha, na umesalimika kutokamana na chuki na kinyongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bal arju, bali natarajia, an yukhrija Allahu, atoe Mwenyezi Mungu, min aslabihim, kutokamana na migongo yao watu hawa, man ya'budu Allaha wahdah, yule ambaye atakuja kumwabudu Allah peke yake, la yushriku bihi shay'a, asiweze kumshirikisha Allah na chochote. Hadha huwa Rasulullah, anatufundisha taharatul qalbi, usafi wa moyo. Leo mathalan, binadamu aliyekuzidi nguvu amekuja akakusambaratisha, akakudhalilisha, akakuchapa kichapo cha kisawasawa mpaka ukashindwa kujitetea. Akaja mtu mwenye uwezo na nguvu zake akakwambia, nieleze, nipe ruhusa, nimfanye nini aliyekufanya kitendo hichi? Mimi na wewe tujiangalie, wakati huo tungekuwa upande gani? Tungekuwa katika hali gani? Tungekuwa katika muamko gani juu ya kutaka msaada wa aina ile? Lakini Mtume aliangalia mbele, hakuangalia chini. Akasema, natarajia watatoka kwenye migongo yao watu ambao kwamba watakuja kumwamini Allah na kumwabudu Allah na wasimshirikishe kwa kitu chochote. Maneno ambayo kwamba niliyoyasoma, nenda kwenye Sahihi Muslim utayapata kwa nambari 1795. Imamu Bukhari kayapokea kwa nambari 3231. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 5141. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, nasikitika wakati umetuacha, nasikitika wakati umetupa mkono, lakini ningependa kuzungumzia japo sababu mbili au tatu zinazopelekea moyo wa mwanadamu ukawa ni moyo mchafu, zinazopelekea moyo wa mwanadamu kufanya madhambi aina mbalimbali hata kutokujali. Kwa sababu lengo letu hapa, tunahitaji ukitoka hapa ili uweze kuujua moyo safi na salama ni upi, Na ni zipi sababu ambazo zitapelekea moyo wako kuweza kuuchafua ukawa ni moyo ambao haufai mbele ya jamii na Allah jalla fi'ula. Ikhwata al-iman, inna lilghilli asbaban minha, hakika ili jambo la chuki, jambo la kinyongo, kuna sababu ambazo zinazopelekea jambo hilo, na miongoni mwa sababu hizo, awalan, tukiangalia sababu ya kwanza, tahrishu shaitani baina almu'minin, ni kuamua shaitan kutengeneza uadui na chuki baina ya waumini. Hiyo ni kazi ya shaitan. Kazi yake an yukia baina nnasi aladawa, ni kuingiza baina ya watu uadui. Ndilo jambo la kwanza ambalo linalotupelekea sisi leo ikawa hatupendani, tunachukiana, tunabaguana kwa ngozi na rangi na ukabila. Hiyo ni kazi ya sheitan. Kumbuka awali aliposema la ughwiyannahum ajma'in, hakika nitawapoteza waja wako wote. Na hapa ndipo anapoanzia kazi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema kumwambia Mtume Muhammad, wa kulli ibadi, Muhammad, waambie waja wangu ambao ni wafuasi wako Muhammad, yaqulu allati hiya ahsanu, wayaseme yale yaliyokuwa mazuri. Kuna hikma gani? Siku zote maneno yanapokuwa mazuri, maneno yanapokuwa matamu, tunazungumza maneno ambayo ya kumridhisha Allah, basi maneno yale yanasababisha amani na umoja katika jamii. Lakini kinyume chake, maneno yanapokuwa ni ya chuki, maneno yanayokuwa ni mabaya, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, fulani anakuzungumza hivi, ndipo pale tunampa nguvu shaitan katika kucheza na nyoyo zetu, hatimaye inazalika kitu kinachoitwa chuki na kinyongo. Allah anasema wa kulli ibadi, waambie Muhammad waja wangu, yakulu allati hiya ahsanu, wayaseme yaliyokuwa mazuri. Inna shaitana, hakika ya shaitan, yanzaghu bainahum, ndiye mwenye kutengeneza uadui baina ya wanadamu. Hii ni Suratul Isra aya nambari 53. Wa min asbabi nuzuli hadhihi alaya, na miongoni mwa sababu ya kuteremka aya hii, nazalat fi Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, iliteremka aya hii kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Wadhalik, na jambo hilo lilipotokea, anna rajulan min al-arab, hakika ya bwana mmoja kutokamana na wale mabedui wa kutoka mashambani, shatamahu, aliweza kumtukana Umar, aliweza kugombana na Umar. Umari asira zake zikapanda kiasi cha kwamba akataka kumkabili yule bwana ambaye kwamba aliyemtukana. Kila mmoja anamfahamu man huwa Umar. Umar ni nani? Ni mtu ambaye kwamba alikuwa hataki mchezo, hana ujinga na mjinga yoyote. Ukiangalia wakati Mtume anapewa amri kuitoka Makka kwenda Madina, aliondoka wakati wa usiku na rafiki yake Abu Bakar wakiwa wanakwenda kwa siri, na baadhi ya watu walisafiri kwa siri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumuangalie simba wake, tumuangalie sahaba wake ambaye ni Umar. Nini alifanya? Umar alitoka jua la mchana, adhuhuri, jua la utosi, akawafuata Makureshi kwenye mabaraza zao wamekaa. Akawaambia, enyi Makureshi, naitoka Makka sio kwa sababu nawaogopa nyinyi, bali ni amri niitoke Makka niende Madina. Yule ambaye anahitaji kumuacha mke wake awe mjane, kumuacha mtoto wake awe yatima, naondoka na njia hii, tukutane uwanjani hapo chini, tupambane mimi na yeye. Hakuna yoyote aliyeinua unyayo wake. Huyu ndo alikuwa ni mbabe aliyefanikiwa kuipata dua ya mtume wa Allah, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi umarain, hadha huwa Umar. Ndiye huyu anayetukanwa hapa.
Ndiye huyo anayegombana na mtu hapa, hasira zake ndio hizo. Wakati amesimama anataka kupambana naye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibrilu alayhi salam, akichana mbingu za Allah, akileta huu wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lengo ni nini? Faamarahu Allahu bil afwi, akamuamrisha Mwenyezi Mungu Umar aweze kumsamehe yule aliyegombana naye. Hii ndiyo hali halisi. Kama utahitaji sababu nuzuli hii, nenda kwenye tafsiri al-Baghawi wal-Qurtubi, utayapata maneno hayo. Waislamu, nasikitika wakati umeniwacha, ni kwa sababu ya wageni wetu wamefika kuchelewa, nami sina budi niweze kuitoa tonge katika mdomo wa mwanadamu ili asiweze kuimeza, bimaana kukamilisha shibe yake. Wapenzi katika imani, ningependa kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwani tutakapoyafanyia kazi nyoyo zetu zitakuwa safi, na zikiwa safi, wallahi tutapendana, tutasaidiana, tutaishi kama ndugu ambao kwamba tumezaliwa na baba na mama, na ili hali ni watu kila mmoja ana baba na mama yake. Huu ndio moyo safi unaotakiwa tuwe nao sisi Waislamu. Ukienda kinyume na moyo huu, ndio pale unamkuta Muislamu amevaa nembo, amevaa chati ya Uislamu, lakini si Muislamu sahihi. Muislamu hatakiwi awe na chuki, Muislamu hatakiwi awe na kinyongo, Muislamu anatakiwa awe mcha Mungu. Muislamu anatakiwa awe na moyo safi, moyo ambao kwamba uliosalimika na chuki na dhulma na kila aina ya maovu. Wapenzi katika imani, hiyo ni sababu moja tu nimewapeni, lakini Allah akitupa uwezo tena wa afya tutakuja kumalizia sababu zilizosalia ni jinsi gani zinatupelekea katika kusababisha chuki na kinyongo katika nyoyo zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aqim as-salam.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود.